Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota dua usingizini, tunasema dua fil manami, kwamba mtu anapolala kisha kajiona anajiombea yeye mwenyewe, unajiombea dua wewe mwenyewe, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba utaruzukiwa mtoto. Maanake ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba utaruzukiwa mtoto na Mwenyezi Mungu akujalie kula kheri. Ni kama jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alivyosema katika Suratu Maryam aya ya 3 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, idh nada rabbahu nidaan khafiya. Hivyo. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota dua usingizini, tunasema dua fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anamuomba Mwenyezi Mungu ndani ya giza kikubwa, unamuomba Mwenyezi Mungu ukiwa ndani ya kiza kikubwa sana, au kwa sababu kadhulumiwa, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo.